Nao wakulima wa mahindi katika kaunti ya Bungoma wanatarajia kunufaika baada ya kuanzisha kwa masomo ya mbinu za kukabiliana na viwavi jeshi ambapo wamekuwa wakiathiri pakubwa mavuno ya zao hilo. Ni taarifa yake Eric Lumbasi.
Afisa wa shirika la Umoja wa Mataifa la Food Agricultural Organization FAO, Stanley Kimere anahoji kuwa zaidi ya wakulima 200 wamepata mafunzo ya kukabiliana na viwavi kutumia mbinu asilia.
Now, the objective of this project is to promote control and management of fall armyworm using local innovations, or what I would call indigenous technical knowledge. These farmers have been working in their groups, and they have actually been testing the different. They've been using locally available material, like the push and pull technologies. They have been using materials like the materials like the tobacco. They've been using very, very, very cheap, locally available material within their locality. And when they mix them and they are able to extract some extracts, then they mix it and then they are able to use it in the control of fall armyworm within their small, small plots.
Naye mkurugenzi wa kilimo katika kaunti ya Bungoma, Onesmus Mahanu, anahoji kuwa wamejitolea kuhakikisha viwavi wanakabiliwa katika kaunti hii, akisema waliopata mafunzo wanastahili kuelimisha wengine.
Na sana wameangalia au wameangaza mbinu za kuzuia wadudu waharibifu kama fall armyworm imekuwa tisho katika Bungoma County. Mwaka jana watutu hawa wali affect the production, waka reduce the production by 15%. Na vile tumeingia kwa school or farmer field school method katika Bungoma County, tumeona hii mbinu ni mzuri, imeweza ku reduce the loss by 12%.
Mwenyekiti wa wakulima hao Peter Wafula akisema baada ya mafunzo hayo watakuwa wakihakikisha mazao yao inaboreshwa zaidi.
Sasa tukifuzu, sisi ni tunaitwa wataalam kutokana na Ministry of Agriculture and Food Agriculture Organization, wametupatia empowerment. Saa hii tunaweza kumjua mdudu, tunaweza kujua ugonjwa wa mahindi na tunaweza kujiendelesha. Wakitoka hapa hawa graduates wakienda nyumbani kupitia kwa himizo ya county director na walimu na FAO coordinator, ni ya kwamba tukienda tunaenda kufungua shule zingine nyingi. Apart from us having only 248, tunaweza kuenda up to 400 the year 2020. Na tukifanya hivyo, food security and job opportunities within our farmers tutakuwa tuna improve.
Eric Lumbasi, West TV, kaunti ya Bungoma.